Soma kitabu cha Zaburi ya 119 mstari wa 105, Biblia inasema hivi: neno lako ni taa ya miguu yangu na mwanga wa njia yangu. Inasema hivi, ni taa ya miguu yangu, ni mwanga wa njia yangu. Utagundua ni kitu binafsi, haisemi ni mwanga wa njia zetu, nasema ni mwanga wa njia zangu. Naamini ni mwanga wa njia yangu na ni taa ya miguu yangu. Kwa inaonyesha kitu binafsi kwa mtu. Kwa nini? Ni neno la Mungu. Tukitizama Biblia mahali pengine atuambia kwamba Mungu analituma neno lake litutoe katika maangamivu. Kwa hiyo utagundua ni neno la Mungu. Sasa neno la Mungu limebeba kitu gani? Ukisoma Warumi 10, kama uko na Biblia yako ukitizama Warumi 10 kisha mstari wa 17 utagundua kuna jambo jingine pale. Warumi 10:17, Biblia inasema hivi: basi imani chanzo chake ni kusikia. Alafu sentensi inayofuata ndo naitaka, inasema hivi: na kusikia huja kwa neno la Kristo. Basi imani chanzo chake ni kusikia. Kila kusikia kunatengeneza imani. Inategemea umesikia kutoka kwa nani. Kama ni kusikia kuna kukuja na neno la Kristo, kunatengeneza imani, kunatengeneza imani ndani yako. Kwa tunaweza kusema yanavyosema, tukienda kusema kwamba analituma neno litutoe katika maangamivu, manake ile neno kwa mtu likiingia ndani yake, anavyolitafakari linamtengenezea imani itakayomtoa katika mazingira, katika eneo, au kumvusha kwenda katika hatua nyingine. Lakini imani ni kuwa na hakika ya mambo atarajiwayo. Kwa na hakika hii imani inayotokana na hili neno ambao umeipata ndani ya neno la Kristo inakutengenezea kuwa na picha, kuwa na bayana kwenye mazingira ambayo hakujawa na bayana ya hilo jambo. Kwa nini? Pia ukisoma mstari unaofuata nasema kwamba kwa imani twafahamu. Kwa ndani ya hili neno pia si tu linakupa imani, linakupa kufahamu. Linakupa kufahamu juu ya mazingira uliopo na juu ya kesho yako, lakini linakujulisha juu ya namna gani unaweza kutoka katika hali uliopo kwa njia za Mungu, ili kwamba uweze kuchukua hatua zako ili kufikia katika kesho yako ambayo Mungu ameitarajia kwa kufuata mwongozo unaopata ndani ya neno la Mungu, ili ufahamu nini ikupasayo kufanya kwa njia ya neno la Mungu. Ndio maana ukisoma habari za neno la Mungu katika kile kitabu cha Yohana, ukianzia mstari wa 4 naanza kuendelea, kuna kitu unachokitafuta. Ukipata muda soma na kusoma hata mistari mingine, lakini ukisoma hapo nasema ndani yake ndimo ulikuwamo uzima, na ule uzima ulikuwa nuru ya watu. Ule uzima uliokuwa nuru ya watu ulifichwa ndani ya neno. Alafu anasema hivi, mstari unaofuata wa 5 anasema hivi, nayo nuru yang'aa gizani, wala giza halikuiweza. Kwa neno la Kristo linakupa ufahamu ambao nakupa mwangaza. Kwa nini Biblia inasema hivi, mtaifahamu kweli nayo kweli itaweka huru kweli kweli. Ndani ya neno la Mungu tunakuwa na taarifa zinazomhusu Mungu ambazo ndani yake zinatupa uzima, zinatupa nuru, zinatupa ushindi. Tunakuwa mbali na giza, tunakuwa na taarifa, tutaweza kujua vitu ambavyo kwa jinsi ya kawaida vilikuwa vimefichwa, vilikuwa ni siri. Neno la Mungu linatufunulia siri, linatufunulia vitu ambavyo Mungu Anatuwazia ili tuweze kutembea katika hivyo, tuwe mbali na namna ya ulimwengu huu, ambavyo kwa namna ya ulimwengu huu tunakuwa katika giza, lakini kwa jinsi ya Mungu tunakuwa katika nuru.